Tofauti. Kuna tofauti ya maombi na kuna tofauti ya uhusiano wako. Ni maombi inafaa ikuje mwanzo ama ni uhusiano wako na Mungu inafaa kuja mwanzo? Ya? Uhusiano. Hebu sasa jirani, uhusiano wako na Mungu inakaaje? Anasemaje? Muulize tena, jirani, uko na uhusiano kweli na Mungu? Ongeeni hata kama hataki kuongea. Sasa ashafika supernatural tayari. Aja kuna mtu tu ako na nature tu hataki kuongea. Lakini akifika nyumbani ni kameme. Haleluya. Situpigie Yesu makofi. Ile kitu inafaa kutangulia ni uhusiano wako na Mungu. Then baada ya uhusiano wako na Mungu inafuata maombi. Inafuata maombi. Wakati naongea kuhusu uhusiano wako na Mungu, kabla uingie kwenye maombi, unafaa uangalie maisha yako ya kiroho inakaa vipi. Kabla uingie kwenye maombi, unafaa uchukue kioo ambayo ni maandiko, uangalie maisha yako kama inapelekana na Mungu. Ujiangalie kwa Biblia. Maana unapoangalia Biblia hivi, Biblia inaangalia wewe. Uangalie kama maisha yako yanapelekana na Mungu. Kuna mahali katika maisha yako kuna dhambi, unaondoa dhambi. Unahakikisha utakatifu wa Mungu umeingia kwa maisha yako before uingie kuomba. That's why wewe kuja kanisani inafaa kuwa jambo ya maana sana. Haufai kuruhusu changamoto yoyote ikutoe wewe mbali na kanisa. Kuja kwa kanisa inakusaidia wewe kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Sababu vile umekuja mahali hapa, mimi najua nimekuinua kiroho. Tuinuane. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine wanasema, mimi hata nikikaa kwa nyumba, nikiomba kwa nyumba, si Mungu atanisikia? Hapana, atakusikia. Lakini lazima siku moja utahitaji backup. Haleluya. Utahitaji kuhani. Utahitaji baba wa kiroho, utahitaji mama wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie maandiko before tusonge mbele. Zaburi 3. Zaburi 3. Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka 8. Pia tukipata nafasi tutasoma Zaburi 121. 121 kutoka mstari wa kwanza mpaka 2. Zaburi 121 kutoka mstari wa kwanza mpaka 2. By the time utasoma hiyo. Pia kuna maandiko kama Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 19 kutoka mstari wa kwanza mpaka 15. Utaona vile Elia alipokea msaada kutoka kwa Mungu baada ya kukimbizwa na Jezebel. Wafalme wa Kwanza 13 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. By the time tutasoma hiyo na tutaangalia pia Isaia 53 mstari wa 5. Isaia 53 mstari wa 5 tutaangalia hiyo tukipata time.
Tufungue hiyo Zaburi 3 kutoka mstari wa kwanza. Zaburi 3 kutoka mstari wa kwanza tutaweza kusoma. Ee Bwana, adui zangu walivyo wengi, ni wengi kiasi gani wanaoinuka dhidi yangu. Wengi wanasema juu yangu, Mungu hatamwokoa. Lakini wewe, ee Bwana, ni ngao pande zote. Umeniwekea utukufu na kuinua kichwa changu. Ninamulilia Bwana kwa sauti kuu, naye ananijibu kutoka mlima wa mtakatifu. Sasa anasemaje? Ninajilaza na kupata usingizi, naamuka tena, kwa maana Bwana unitegemeza. Sasa inasemaje? Sitaogopa makundi elfu ya adui wanaojipanga dhidi yangu kila upande. Mstari wa 7. Ee Bwana, amuka niokoe. Nafikiri asubuhi uliona nikiwa Morning Glory, nilikuwa naambia Bwana amuka niokoe. Na pia huwa natumia pia Zaburi 68. Ile inasema tena, Ee Bwana amuka, watawanya maadui yangu. Hiyo utaandika tu mahali, then ukiwa kwenye maombi unaweza omba kupitia hiyo neno. Mstari wa 7 inasema, Ee Bwana amuka niokoe, Ee Mungu wangu, wapige adui zangu wote kwenye taya, vunja meno ya waovu. Mstari wa 8 anasemaje? Kwa maana kutoka kwa Bwana baraka yako na iwe juu ya watu wako. Vile unasoma hiyo maandiko, hiyo Zaburi 3 kutoka mstari wa kwanza mpaka 8, unaona ya kwamba Mungu ni wa msaada, ako tayari kusaidia. Na unapoangalia safari ya Daudi yake ya wokovu, Mungu alionekana katika maisha. Mungu alionekana katika maisha ya Daudi, na hakukuwa siri nyingine yenye Daudi alikuwa nayo, ni hii siri ambaye ninakupatia. Daudi alikuwa na uhusiano mzuri sana na Mungu, na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu ni kupenda neno la Mungu. Ukisikia kila wakati nikisema Mungu, jua naongea kuhusu neno. Anytime naongea kuhusu Mungu, jua ni neno. Anytime nasikia nikisema Roho Mtakatifu, jua ni neno. Anytime nasikia nikisema Yesu, jua naongea kuhusu neno. Nikikwambia penda Mungu, jua ninakwambia penda neno. Nikikwambia kaa karibu na Mungu, jua nakwambia kaa karibu na neno. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa karibu sana na Mungu, yaani karibu sana na neno la Mungu. Wakati ya mateso, wakati ako kwa shida, alikuwa anakimbilia Mungu. Alikuwa anakimbilia Mungu. Wakati ya changamoto alikuwa anakimbilia Mungu. Ukitaka Mungu akusaidie wakati ya changamoto, basi lazima uwe na unatembea na yeye kabla upate hiyo changamoto. Maana waamini wengi Huwa wanakimbilianga Mungu wakati mambo imeharibika. Wengi wanakimbilianga kufunga, wanakimbilianga kuanza safari ya maombi wakati tayari adui ashawafikia.